Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu yangu wa kwanza ameuliza, anasema siku hizi waweza kuona baadhi ya misikiti anakuja msomaji mapema kabisa, tena siku ya Ijumaa, anachukua maiki anasoma Qur'ani kwa mtindo wa kuvutavuta, kughani, ambako sasa hivi kunaitwa tajwidi. Hii vipi? Kwa tunavyofahamu na tulivyosoma, usomaji huu si usomaji ambao uliokuwa ukitambulika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali inaweza ikawa kosa kusoma Qur'ani kwa mfumo ule ndani ya msikiti, kukiwa misikitini kuna watu wanaosali na kuna watu wanaovuta nyiradi wanamdhukuru Mola wao, na wengine hata wanajisomea Qur'ani, ikawa tashwishi kwao. Huenda ikawa msomaji yule akawa anapata dhambi kwa sababu ya kuwashawishi watu ambao wako ndani ya msikiti, na kila mmoja anataka kujifanyia ibada ambayo Allah amemkadiria na amemjalia. Vinginevyo atakuwa anawalazimisha wamsikilize yeye anavyosoma, na hii inapelekea watu wengi siku hizi hata kusoma Suratul Kahfi anawahi kufika msikitini hawezi, kwa sababu kile kisomo kinamshawishi mara asome mara vuruge, hajui anachokisoma ni nini. Kwa hivyo usahihi hauko hivyo. Qur'ani isomwe kwa tartil ambavyo imethibiti kwa Mtume na masahaba zake na wema waliotangulia. Mzee wangu ameuliza swali, na kila mmoja ana haki ya kuuliza swali kwa vile ambavyo ataona ana umuhimu wa kujua swali hilo. Anataka kutofautishiwa baina ya akili na elimu. Mimi napenda kumwambia baba yangu, akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Akili ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nacho, tunacho katika miili yetu na fikra zetu na vichwa vyetu. Hakuna mtu ambaye amezaliwa bila ya akili, na kama wapo basi watakuwa ni wagonjwa wale. Lakini hakuna mtu ambaye kazaliwa na elimu, lazima aitafute. Na dini haiongozi kwa akili, inaongozwa kwa elimu. Ndipo kasema Sayyiduna Ali, ingelikuwa dini inaongozwa kwa akili, mashul khuffaini ingelikuwa kiakili mtu apake chini kuliko kupaka juu, kwa sababu chini ndio unapokanyagia, si ndio? Kiakili. Akili ina nafasi yake, lakini sio pale ambapo inakuja dalili nassun sahihun sarihun. Wallahu a'lam. Swali la tatu, ndugu yangu anasema shekhe amesema mashekhe wengi hawajui Qur'ani. Mimi sikutamka hilo, labda nimesahau, nazeeka tena siku hizi. Sikutumia neno la mashekhe kwa sababu si usulubu mzuri kuzungumza, kwa sababu mimi sina usulubu wa, na hata kama nitafikisha ujumbe nitafikisha kwa hikma, lakini moja kwa moja mashekhe hawajui Qur'ani sikusema. Au mashekhe au shekhe nilisikia akisema, kasikia vibaya, lakini kanukuu. Nimesema sisi watu wengi katika sisi Waislam, hasa wana wa sunna wengi wengi wetu isipokuwa wachache, ni madhaifu na hatujui Qur'ani. Sikutaja mashekhe. Hivyo basi, ikiwa ni kweli wako watu ambao hawajui Qur'ani, inakuwaje na wale ambao Qur'ani yao tunaijua kwamba ndo wale wale na wanafanya visomo vya ruqya? Mimi naomba nikwambieni, kisomo cha ruqya ni kisomo ambacho hakipingiki, kipo, kimethibiti katika Uislamu na katika Sunna. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameeleza mno katika vitabu vyake, na ndio maana ikaitwa ruqya shar'iyya. Ina masharti zake, masharti yako matatu. Lakini sasa ruqya sasa hivi imevamiwa, na ruqya shar'iyya imekuwa ni biashara, na ndio maana waweza kumkuta mtu ambaye anasemekana ndiye msomaji, daktari, tabibu wa kusoma ruqya, yeye mwenyewe Qur'ani yenyewe ile haijui vizuri. Shetani atatoka yule, Qur'ani yenyewe hukumpiga vizuri. Nakumbuka katika ukhalifa wa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, Kuna sahaba alikuwa ana mas na hawakuwa mmoja, na hili naomba ninukuliwe vizuri, tusije tukatoka hapa nikaambiwa nimetukana masahaba, nimesema masahaba walikuwa na mashetani. Mnamkumbuka yule sahabia, yule mwanamke mweusi alikuja kwa Mtume akasema niombee dua, inni usra, mimi na kifafa naanguka. Imekuja riwaya nyingine kwamba ana kifafa cha shetani, kwamba ananiangusha, ananidhalilisha, naanguka na nguo zangu zinadondoka. Kwa hiyo mas ipo na si aibu kwa mtu, ni maradhi katika maradhi. Shetani yupo na anaweza kumwingia mtu kama Qur'ani na Sunna ilivyoweza kuthibitisha. Sayyidina Umar akamsomea suratu Qaf wal Qur'ani al-Majid, na yule bwana akaondoka. Akakaa takriban miaka 12, ukhalifa wote wa Sayyidina Umar, yule jini hakurudi. Sayyidina Umar alipofariki tu, jini yule kamrudia tena yule mgonjwa wake. Wakakusanyika baadhi ya watu wanamsomea, shetani anapanda, anacheka, anasema ha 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 ha. Amma sura fahiya hiya, amma rajulu falaysa huwa. Ni kweli sura niliyosomewa mpaka ikaniunguza na nikatoka ni hiyo hiyo Qaf, lakini mwanamume aliyoisoma si huyu, sio nyie. Sasa ruqya ina masharti, miongoni mwa masharti zake uoe, kwa sababu atakuja kwako wanawake. Mwisho utajikuta tabibu anakuwa tabibu kweli na anatibu kweli wanawake wa watu. Na waganga wengi wanagonjwa la uzinifu, kwa sababu mwanamke anakujia, mimi niko hivi, sijazaa, sifanyaje, si ndio shekhe anapatikana kwa njia hiyo. Kwa hivyo kama Qur'ani haijui sharti mojawapo ya ruqya haipo, kwa sababu haijui Qur'ani yenyewe, hafai yule kuendewa na kuwafanyia watu ruqya. Na inapendeza mtu ruqya ajifanyie yeye mwenyewe ikiwa ni mjuzi wa Qur'ani, na ikiwa hilo linamshinda basi yafaa kwenda kwa watu wa ruqya ambao ni ruqya sharia na wakamtibu kwa mujibu wa Qur'ani na athari na adhkari na adhiya zilizothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.
Tuna shauku ya kuuliza maswali na wengi tuna maswali mengi ya kuuliza. Shekhe bado yupo, na kwa niaba yenu nichukue fursa hii kumkaribisha tena katika msikiti wetu huu wa barabara ya 9. Siku moja tu hii haitutoshi, tuna hamu naye sana, tunataka kusikiliza sana, kumuuliza sana, lakini wakati hatunao. Labda kwa la mwisho tu maswali mawili ambayo niloletewa, pengine kama si shekhe mwenyewe basi alikuja nao baadhi ya mashekhe watajibu pengine kwa niaba yake. Kuna maswali nimeletewa mawili. Swala la kwanza ni kwamba tukatazwa kule Baitul Khala, vyooni, kutaja jina la Mwenyezi Mungu, na shahidi zilizokuja ni kwamba Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alivua pete yake kwa kweli ilikuwa na jina la Allah. Sasa mbona sisi tukaingia vyooni kule tusalimiana salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh katika zile korido za vyoo, si ndani ya choo, ndani ya zile korido za vyoo. Je, jambo hili la juzu? Swali la kwanza. Swala la pili lililoletwa ni kuhusiana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia. Misikitini watu simu zao zaita, pasemwa kwamba kuna hadithi ya haraka tatu, mtu akitoa simu mfukoni ailete, aizime, kisha airejeshe, aendelee na swala. Je, swala yake itakuwa yajuzu au aache simu yake iendelee? Maswala ya mawili inshallah itakuwa ya mwisho kwa niaba yenu Sheikh inshallah atayajibu.
Mimi swali langu ni kuhusu njia za kuendea munkari, kwa sababu tuambiwa kwamba swali lenyewe la husu picha, kwamba picha baadhi ya maulama wanasema ni haramu moja kwa moja, tuambiwa, maana mimi sijasoma, na wengine wanasema kwamba wakati mwingine picha inakuwa ni dharura zitumike. Sasa kuna watu wakiona picha kama hivi zinapigwa huwa wanatoka msikitini na maneno mengi wanasema uko nje. Sasa nataka shehe atufahamishe swala hili likoje, kwa sababu hapa kuna watu wengine wanataka picha, wengine hawataki masuala ya picha. Hebu tusaidie katika swala hili.
Hatimaye imekuja na maswali mengine ambayo asa yakawa na faida ndani yake. Maswali ya mwisho yaliyoulizwa ni matatu. Mimi nitalijibu hili moja la picha, kwa sababu kabla ya kuja kwangu hapa baada al-asri kulikuwa na muhadhiri mwenzangu ambaye aliongea sana mambo ya sunna na umuhimu wake, naye ajisikie kwamba anajibu maswali yale mawili yaliyoulizwa. Hata hili la picha pia akitaka kuweka taaliki zake pia ni ruhusa. Abu Abdullah Umar ibn Mrisho. Ndugu zangu, masala ya picha haya ni masala ambayo yalikuwa hayafahamiki zama za masahaba na matabiina na maimamu wa Kiislamu waliopita. Mambo haya yamekuja katika zama hizi, na ni masala ambayo ni khilafiyya baina ulamai al-umma. Lazima tuwe waadilifu katika amanatul ilmi. Hata kama wewe jambo hulitaki, lazima jambo uliweke wazi kwa mujibu wa ilmu na ikhtilafu za wanawachuoni. Mambo ya picha ni mambo ambayo wanawachuoni wameikhtilafiana juu yake, kwa sababu dalili zilizokuja kuharamisha picha ni adilla sahiha wa laysat bisariha, ni dalili zilizo sahihi lakini haziko wazi. Ndio maana wanawachuoni wakaikhtilafiana juu ya masala hayo. Huwezi kukuta wanawachuoni wakiikhtilafiana juu ya masala ya zinaa, kwamba mmoja anasema ni dharura, mwingine anasema hapana hivi. Kwa sababu gani? Dalili zilizokuja juu ya zina ziko wazi kabisa na ni sahihi. Min alulamai man yara bidhalika wa minhum man la yara bidhalik. Katika wanawachuoni wetu watukufu wako wanaoona kujuzu kwa picha na wako wanaoona kutojuzu kwa picha. Masala haya ni bahrun amiqun la sahila lahu, ni bahari kubwa na pana isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Nina khutba ya miaka 5 iliyopita nimezungumzia ikhtilafu ya wanawachuoni juu ya masala ya picha na kunukuu kauli zote za wanawachuoni katika wale wanaopinga na kukubali, na hii ndiyo amanatul ilmi. Lakini kwa bahati mbaya khutba ile ni maelezo hayo nimekuja kuyasoma katika khutba ya pili. Khutba ya kwanza nimezungumza anwani nyingine, na khutba ya pili ndio nikagusia masala haya. Lakini sasa hivi nimemaliza kufanya bahthi yangu ya nguvu, na hivi karibuni insha Allah nitatoa darsa kuhusiana na ikhtilafu za wanawachuoni juu ya masala ya picha. Kwa hiyo kwanza elewa wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya picha. Wako ambao wanaosema ya kuwa picha zilizokusudiwa ni za kuchonga na za kutengeneza na za kuchora, na wako waliosema ni picha zote. Pamoja na hao wanaopinga picha katika wanawachuoni, pia wao pia wanakubali picha kwa dharura. Tunaelewana jamani eh? Wa ila watu wasingesafiri, watu wasingeweza kufanya lolote lile katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa wanawachuoni waliokuwa wakali kabisa katika masala ya picha ni shekhe wetu, mzazi wetu, Sheikh Muqbil Ibn Hadi Alwadi'i rahimahullah. Yeye amekuwa ni mkali mpaka hata video kideo anaona ni sanamu. Na katika Qam'u al-Mu'anid fi Zajri al-Haqid al-Hasid ametoa wasia kwa mahouse boy na mahouse girl, wakipewa kazi ya kusafisha nyumba, TV zilizopo wazidondoshe, alafu wawaambie mabosi imedondoka bahati mbaya.
Amekuwa ni mkali katika masala hayo, yeye pamoja na baadhi ya wanafunzi wake waliomfuata. Ama katika wanawachuoni waliokubaliana na masala hayo ni Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Geza kwa moving camera, wanakaza kwa photograph. Sawa jamani, eh? Al-Imam Ibn Baz anakaza katika photograph, anaregeza katika moving camera. Au aliulizwa shekhe, yafaa kumrekodi maiti wakati anakoshwa ili Waislamu wafaidike na wajue kaifiyatu taghsili almayiti ala alkitabi wa sunna au kama jaa, namna kumkosha maiti kwa mujibu wa kitabu na sunna yafaa? Akasema yafaa kumrekodi maiti anayekoshwa kwa nia ya kuwa kurekodi huko kuwasaidie umma wajue na wao jinsi ya kukosha maiti. Akasema mikanda hiyo inafaa kugawa bure au hata kuuza. Tuko pamoja jamani, eh? Al-Imam Ibn Baz vile vile kuna maeneo mengine anaulizwa juu ya moving camera, anasema fa ana indi tawaqquf fi hadha al-amri. Anaongea mwisho anasema mimi bora nisimame ninyamaze katika mambo haya. Na kuna sehemu anasema wa in kana ba'du ikhwani min ahli al-ilmi, asema japo wako baadhi ya ndugu zangu. Jamani nieleweni vizuri, shekhe aliyeuliza masala ya picha nielewe vizuri. Ibn Baz anasema mimi nakataa hiki na hiki, kisha anasema pamoja na kwamba wako ndugu zangu baadhi ya wanawachuoni wenye ilmu katika ndugu zangu. Ina maana wanawachuoni wanaokubaliana na masala ya picha, Ibn Baz hawaoni mahizbi na hawaoni wamepotea, kawaita ndugu zake na kawaita min ahli ilmi, katika watu wenye ilmu, kwamba wako baadhi ya wanawachuoni katika ndugu zangu wenye ilmu wanaokubali masala hayo kwa maslaha ya da'wa. Tuko pamoja jamani, eh? Masala ni marefu, akina Abu Abdullah nakumbuka wakati tunakuja tuko safarini alikuwa anasoma sana haya mambo. Kwa hiyo nadhani istihdhari yake inaweza kawa kawi kuliko ya kwangu, nitamwomba hili pia aweke taaliki zake. Ama al-Imamu Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, yeye acha moving camera mpaka photograph, yeye anasema inafaa. Mshawahi kusikia hilo? Nani kashawahi kusikia kwamba Ibn Uthaymin anakubaliana acha moving camera hadi picha za photograph? Na anasema ile kwa sababu illa ya kukatazwa kwa picha kama hadithi ilivyokuja kwamba watu wenye kujifananisha na Allah katika kuumba, anasema pale amechukuliwa mja wa Mungu kama alivyo, hakuongezewa kitu, hakuzidishiwa kitu. Akatoa mfano akasema hivi, mimi leo niandike karatasi barua, alafu nimpelekee mtu wa photocopy, nimwambie uridu sura nuskha mina sura au sura, nataka kopi ya karatasi hii. Akauliza mtu wa photocopy akishatoa kopi karatasi yangu niliyoandika kwa mkono wangu, pale inahesabiwa maandishi yale ni ya yule aliyotoa photocopy au mimi niliyompa karatasi yangu? Ibn Uthaymeen anaruhusu hadi picha za photograph ambazo zina maslahi katika dini, ama za kumbukumbu za kijingajinga anakataza. Sasa Ibn Uthaymeen amekubaliana masala hayo na yuko wazi, na wanachuoni walijaribu kumnakish katika hilo na msimamo wake ni hilo. Kasome Ash-Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni' juzuu ya pili ameyazungumza. Kama kupotea na alama ya mahizbi ni mapicha, basi Ibn Uthaymeen itabidi mumpige red card na yeye. Amma al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Adabu Zafaf, katika babu ta'liq as-suwar fi al-judrani, amekemea, amekataza. Mwisho wakati anahitimisha anasema, wa qabla an unhi hadhihi al-kalima la yafutuni an ulfita an-nadhara ila annana Wa in kunna nadhhabu ila tahrimi at-taswiri binaw'ihi jazimina bidhalika fa innana la nara mani'an min taswiri ma fihi faida mutahaqqiqa. Kwamba pamoja na sisi kwamba tunakataza picha, al-Imamu al-Albani, za aina zote, lakini naomba nirudi nyuma niseme sasa, anakamilisha ule mlango wa picha, anasema sisi, yani yeye, hatuoni tatizo na uharamu wa picha yoyote ile ambayo ina faida ya hakika katika dini. Tunakubali, tuko pamoja eh? Kasome katika kitabu chake kinachoitwa Fatawa al-Imarat wal Madina, aliulizwa juu ya shekhe kujitokeza katika skrini akatoa speech akafundisha watu, akakemea hizi filamu zinazoitwa za Kiislamu, akasema hizi ni za uongo kwa sababu hawaekti mia filmia ilivyo, kuna uongo ndani yake, kuna kujifananisha na makafiri ndani yake. Mwisho akasema kwa nini hawa watu wanaomiliki hizi stesheni wasimweke alim katika maulama wa Kiislamu akasimama katika skrini akafundisha watu kaifiyatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam, swala ya mtume alivyoswali, au manasik alhajj, au hija na ibada ya hija ilivyo. Ina maana istinbat katika Fatawa al-Imarat wal Madina, al-Imam al-Albani anakubali mtu kujitokeza katika skrini. Jamani, hebu labda mimi sielewi Kiswahili, unajua sisi tusaidiane. Anaposema hivi, kwa nini hawa wenye kumiliki stesheni hizi badala ya kuonyesha kinachofaa na kisichofaa, hivi wamewahi kuleta kipindi cha shekhe katika mashekhe wa Kiislamu, alim katika maulama wa Kiislamu, akaja kuwafundisha watu swala ya mtume au hija? Maneno haya Al-Albani anapinga, anakubali? Maanake kama anawalaumu, kwa nini wanatumia stesheni zao kuonyesha mambo machafu kabisa? Na ni kweli TV za sasa hivi 99% ndugu zangu, mambo yaliyopo ni haramu, ni nyingi kuliko yale yenye faida. Al-Imamu Ibn Baz alipoulizwa kuhusu video anasema kwamba inategemea na mtu atakavyoimiliki. Al-Lajna Daima walipoulizwa, baraza kuu la wanawachuoni nani wapi Saudia, wanasema hii TV kama TV haina hukumu, inategemea na matumizi yake. Hasa mambo jamani haya ni khilafia baina ulama al-umma. Sasa nikupeni neno la mwisho katika swala hili, kwa sababu siwezi kukumbuka kila kauli ya wanawachuoni katika masala haya. Neno la mwisho mnalitaka hamlitaki? Al-Sheikh Al-Allama Al-Walid Saleh Fauzan Al-Fauzan, si mnamfahamu? Hafidhahullah, Mungu amuhifadhi, yuko hai mpaka hivi leo. Mtu wa sunna si mtu wa sunna? Sijawasikia. Salafiyun au sio salafi? Kila Jumatano saa 1:15 usiku katika channel ya Saudi Arabia, Saudia 1, Sheikh Fauzani ana kipindi hajarekodiwa akiwa msikitini, pengine hakuona kama inavyosemwa, anakwenda studio ya stesheni ya channel ya Saudi Arabia, Saudia 1, kila Jumatano saa 1:15 magharibi anakaa studio, na pembeni kuna mtu mwingine yuko kwenye studio nyingine, shekhe anajibu maswali fatawa ala alhawai mubasharatan. Kama hukubali mambo haya, na kuomba kwa dharura tu, wadharuratu tubihu almahdhurat, si ndio eh? Hebu tafuta Saudia 1 au 2 saa 1:15, geuza, kaa kwenye dishi, angalia hilo tu, usiangalie yale mambo ya kishenzi mengine ambayo yanakuja mengi ya kipuuzi katika dishi hizi. Kwa yule anayetaka kufaidika na vipindi mbalimbali vya wanawachuoni, durusu mbalimbali, atafaidika, na yule anayetaka kudumbukia kwenye dimbwi la kupotea atapotea vile vile. Alafu mtazame, kuna pengine Fauzani hujawahi kumuona, si ndio eh? Sasa utaona jina lake Sheikh Fadilatu Sheikh Al-Allama Saleh Fauzan Al-Fauzan. Mtu anakwenda studio kurekodi, kataka hakutaka, au ni kibofu kama Ibn Baz. Ibn Baz amerekodiwa hajui. Ibn Uthaymeen kuna CD zake chungu mzima. Na kuombeni ndugu zangu, madama wanawachuoni wamehtilafiana, Na Ibn Baz japo amekataa kwa upande mwingine, lakini anasema japo kuwa wako baadhi ya ndugu zangu katika ahlul ilmi wanaona kusihi kwa jambo hilo kwa maslahi ya kidawa. Yote tisa, kama kweli hichi kitu hakifai kabisa kabisa kabisa. Dalili hazijasema asuwaru kulluha haramun, picha zote ni haramu, au laana Allahu almusawirin, Allah walaani wenye kupiga picha, au kullu musawwir fi nnar, kila mpiga picha motoni, illa passport size. Kuna ila passport size, basi itabidi hao wanafungua studio zao za passport size na vile vile motoni, wafunge hija tusiende, ilmu usiende kutafuta, kwa sababu ni watu wa motoni. Unamwambia ni mtu wa motoni, alafu wewe shahada zako picha umepiga kwake, passport yako umekwenda kusoma, labda umeenda Saudi Arabia kihija kiumra, umepiga kwake. Haya mambo ni mazito jamani. Ndugu zangu, mnanielewa eh? Eh? Kwa sababu pasipoti labda ni dharura, leseni ya gari dharura, eh? Manake ni hatari. Kitambulisho cha kupiga kura, vitambulisho mbalimbali vya kusajili sijui simu zetu, si mpaka wana nani wanakwambia siku hizi. Manake jamani, tutakwenda mbali. Kuna wengine wanasema basi hata hizo pesa vile vile huyu Kambarage anyofolewe. Wallahi siongei kwa kejeli wala istizai, nasema hivi ni mambo ya khilafu. Wanaopinga hawajakosea. Kwa nini hawajakosea? Kuna wanawachuoni wanawategemea. Wanaokubali hawajakosea. Kwa nini hawajakosea? Kuna wanawachuoni wana. Sasa mambo haya situpelekee tukapigana redi kadi. Hizi ni moja katika mambo ambayo watu wanatandikwa redi kadi. Abu Abdillahi Umar ibn Mrisho, na kuomba uniletee kauli Ibn Baz, anasema wakati mwingine mimi Ibn Baz wazi wazi naweza nikaalikwa katika sehemu ya watu wengi, alafu moving camera zikaja, anasema la ushaddidu alaihim, siwafanyii tashdid, na waacha watu wa rekodi. Hatoki kusema nitoeni nje, hasemi la ushaddidu alaihim. Masala khilafia, wana wachuoni waliopinga ni wakwetu, tunawatumia katika fatwa mbalimbali, tunawaheshimu, tunawapenda, na waliokubali vile vile ni wakwetu, tumewaheshimu, tumewakubali. Ikiwa jamani tukitofautiana, basi kila mmoja abaki na wakwake. Yako masala mengi sana watu wametofautiana, wanawachuoni wametofautiana mpaka katika masala ya aqida. Unajua mambo makubwa kiaqida, haya mambo ya kifiqhi. Ikiwa tusitofautiane, basi anabaki kila mtu na mwanawachuoni wake mmoja, kwa sababu wanachuoni tofautiana katika masala mbalimbali. Na wallahi haya mambo ambayo sisi tumekubali na kuona tunaridhika na dalili za wanawachuoni wanakubaliana nayo, sisi haturekodi jamani, isipokuwa ndani ya mihadhara yetu tu. Alafu nikuulizeni faida yenye uhakika, anasema al-Imam al-Albani hivyo Islam bila kunionea aibu wala mimi au mwingine. Hizi CD hizi jamani ambazo zinarekodiwa zinafikia watu mbalimbali, zinasaidia hazisaidii? Zinajenga hazijengi? Tena kuna hadithi katika Sahih al-Bukhari, kasome katika Adabu Zafaf, Mtume ameruhusu picha kidoli, sanamu kidoli, sinamjua yule, kamruhusu Bibi Aisha na baadhi ya wanawake wanachezea nyumbani kwake na akawaacha, na ni picha. Naam, soma katika Adabu Zafaf ya Imam al-Albani hadithi hiyo kaleta, kwa hadhani alhadithani yadullani, na hadithi hizi mbili zinaonyesha kwa nini Mtume amekubali picha zile za watoto wadogo, watoto wadogo wa kike. Sana kwa labda anaweka kidoli kunyuma, mama sijui nini, yeye mwenyewe ni mtoto anataka kulelewa, si ndio jamani eh? Wameeleza illa wanawachuoni kwa nini wameruhusiwa watoto wadogo zile picha kuzitumia, iwe kidoli iwe nini, picha tu zinaitwa zote hizo. Na Mtume nyumbani kwake ilikuwepo, na Aisha alikuwa anaitumia na wanawake wengine, na alikuwa hawakatazi. Unajua kwa nini? Ibn Baz, Ibn Al-Albani na wengine wamefafanua. Soma Adabu Zafafu utaikuta. Wasema wameruhusiwa hayo ili wale wanawake waweze kujengeka toka wadogo, waweze kuwa walezi wazuri wa watoto wao baadaye watakapokuwa. Sawa jamani?
Ikiwa umeruhusiwa watoto kwa ajili ya kuja kulea familia yake, watoto wake wawili watatu na mumewe wasiozidi watu 10, na sisi hizi hapa hazilei Waislamu eh? Au hazisaidii au hazilei? Jamani, hatutaki kusema mengi. Tukisema watu wangapi Allah kawajalia wamejua haki, wameacha madhambi, wameacha mirungi kupitia katika juhudi hizi, watu wataanza kusema ria, shuhra, sum'a, sifa. Hata ukielezea neema ya Mungu aliyokupa ni kosa, lakini yeye aje aeleze ya kwake, yeye ana matatizo, yeye pale sio ria, yeye ni amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hiyo aya ni ya kwake yeye sasa hapo, si ndio eh? Lakini jamaa, tusigombane kwa mambo kama haya. Kila mmoja atumie njia anaiona hii njia ni mubah na ni inaswihi kufikisha Uislamu. Kila mmoja atauliza siku ya Kiyama nini ulichofanya katika Uislamu. Nadhani imeeleweka eh? Abu Abdullah Umar ibn Mrisho, mzee wa falsafa na fasaha, na kuomba mimi sasa mshikilieni jamani time, tumpe dakika 5 ajibu swali la kwanza, la pili, na katika picha kama na taaliki zake aweke, lakini tushasahau tayari swali la kwanza. Imam, leo ushasahau? Unazikumbuka eh? Haya baba, njoo uzieleze. Wassalamu alaikum wa wallahu a'lam.
Swali la kwanza limeulizwa kuhusiana na kuingia chooni, kodo za chooni na kusema bismillah.
Salimia, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasema vipi hapo? Kwa sababu tayari tunakatazwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu chooni, si ndio? Ni kweli makatazo ya maeneo kama yale kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makosa, isipokuwa wanawachuoni wamesema kwamba wakati unapokuwa uko nje unajiandaa kuingia sehemu ya chooni, kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba chooni kuna mashetani wanaishi mule. Kwa hivyo unapoingia chooni kuna kinga inatakiwa uiweke nayo. Ukisema bismillah halafu usome ile dua, tayari ni kinga ambayo inakukinga kati yako wewe na mashetani. Kwa hivyo akaruhusu wakati upo nje unajiandaa kuingia maeneo ya chooni, basi utasema bismillah, utasoma hiyo dua, utaingia. Ama baada ya kuwa umekwishaingia, hairuhusiwi kufanya vitu kama hivi, kama vile si wote. Kwa hivyo kama ni watu wanafanya ni matatizo yao wenyewe na hairuhusiwi kufanya hivyo. Swali la kwanza limeisha. Swali la pili limeulizwa kwamba najua mtu ana simu inaita, yuko kwenye swala na amepata kauli inayosema haraka tatu zinatengua swala. Kwa hivyo ile kuingiza mkono mfukoni na kutoa simu, tayari harakati zimeshakuwa nyingi, kwa hivyo inabatilisha nini? Swala. Swali, tufanyeje? Simu iendelee kuita ama tuzime? Na kama tutazima hii kauli ya kusema harakati tatu inabatilisha sala, tutaziweka wapi? Au sivyo? Ni kweli hii ni kauli ya Imam Nawawi rahimahullah. Yeye anasema thalathu harakati mutawaliyati tubtilu swala. Haraka tatu zenye kufuatana huwa zinabatilisha nini? Zinabatilisha swala. Japokuwa kauli hii haina nassun, haina dalili ya wazi, dalili ambayo inaonyesha harakati tatu mfululizo zinatengua swala, dalili hiyo hakuna. Na Ibn Baz katika Al-Fatawa Al-Muhimma nimeona kakataa kauli hii, anasema kwamba hakuna dalili ambayo inaonyesha hivyo. Ala kuli, tuchukulie kauli ipo hivyo hivyo. Maneno ya Imam Nawawi tayari yamejieleza pia katika vitabu vyake, ukiangalia Al-Majmu' hii kauli unaikuta. Anasema haraka tatu zinabatilisha sala, kaweka maelezo akasema ikiwa zile haraka hazina mahusiano na kitu ambacho kinachofanyika katika swala. Maana yake nini? Umekusudia kucheza, umekusudia kufanya mchezo, sasa Kufanya mchezo, kufanya maharakati tu kwenye swala, maana yake umekusudia kucheza, sala yako ni batil. Lakini ikiwa kile kitu kilichokupelekea wewe ufanye harakati zile tatu na zaidi ya tatu, sisemi tatu tu, na zaidi ya tatu zimo ndani ya maslahi ya swala, haibatilishi swala. Sasa hebu tujiulize swali. Kuzima simu na kuacha simu iendelee kwenye swala, maslahi yako wapi na mafsadi yako wapi? Kwa hivyo kuzima simu itakuwa inaingia kwenye maslahi ya nini? Ya swala. Kwa hivyo inajuzu, kauli ile inakuwa imewekwa pembeni. Nimeeleweka jamani? Ama katika masala ya picha,
Mtume kwa na wajukuu zake anateremsha na panda nao nini?
wamekumbusha tukio la Hassan na Hussein ambalo Mtume alikuwa anaswali ameweka mgongoni ama amemshika hapa begani, akirukuu anarukuu naye, akiinuka anainuka naye, akisujudu anamweka pembeni, anaendelea kuswali, akimaliza anamchukua. Zote zile zilikuwa ni harakati. Sawa jamani? Ama swala zima la picha, Sheikh Nuruddin kusema kweli amejibu kabisa na akamaliza. Amejibu akamaliza, isipokuwa tu kwa sababu yeye amenitaka mimi na mimi niingize mchango wangu. Mimi nitalijibu hili swala kwa mfumo ufuatao. Kwa nini wanawachuoni wamekhtalifiana katika swala zima la picha? Nukta ambayo iliwapelekea wakhtalifiane ni ipi? Hili ni swali ambalo inatakiwa wewe unaposoma ujue. Picha ni haram, picha si haram. Ujue nuktatul khilafi baina alulama. Kwa nini wanawachuoni wamekhtalifiana? Sababu ni nini? Jamani, hadithi zinazozungumzia masala ya picha ziko takriban 24 na zaidi. Lakini sababu iliyopelekea wakhtalifiane wanawachuoni ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la'ana Allahu almusawwirin, Mwenyezi Mungu amewalaani wenye kupiga picha, alladhina yudahiuna khalqa Allah, wale ambao wenye kufananisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo laana Allahu almusawirin, Mungu amewalani wenye kupiga picha. Hili neno hili almusawirin ndio sababu ya khilafu ya wanawachuoni. Tunaeleweka jamani? Hii ndio sababu ya khilafu ya wanawachuoni. Kila mmoja akasema hii musawirin hii ni am, inaenea sehemu zote, picha zote. TV, moving camera haimo. Inaitwaje kwa Kiarabu? Ni sura, kwa hivyo inaingia kwenye hadithi. Sasa jamani, kwa hivyo wale ambao waliosema ni haram picha zote, nukta ya khilafu ni hii hapa. Lakini lazima nieleweke sehemu moja. Nimesema nukta ya khilafu katika wanawachuoni ni musawirin katika mambo haya ya kurekodi na mambo ya photography. Hizi ndizo sababu waliohtalifiana na wanachuoni. Ama kuchonga na kuchora, hizi wanachuoni wote wamekubaliana kwamba ni haramu, hakuna khilafu. Sasa Sheikh, nimeeleweka vizuri? Nazungumzia hizi za kurekodi na hizi photography. Sababu ambayo iliwapelekea wanawachuoni wakhtalifiane ni hii neno almusawirin, Mungu amewalani wenye kupiga picha. Kwa hivyo wanasema zote hizi ni picha. Na zimekuja nyingine pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale ambao wenye kupiga picha siku ya kiyama, kullifa an yanfukha fihi ru'an wa laysa binafikhin, atalazimishwa aweze kupulizia roho katika ile picha ambayo aliyoipiga, hali ya kuwa hawezi kupulizia roho. Hizi ndizo ambazo zipelekea wanachuoni wakhtalifiane. Kwa hivyo hawa walielewa hivyo. Ama hawa ambao waliosema kwamba inafaa, Sheikh kawataja kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, wao wanasema kwamba hii almusawirin sio maana ya picha hizi ambazo mnazitambua nyinyi, picha za photography na hizi za kurekodi haziingii. Wanawachuoni akiwemo hata Sheikh Muhammad al-Arif Dai maarufu alikuja Tanzania, yeye kazigawa picha katika sehemu nne nafikiri. Kwanza Kagawa picha ya kwanza an-nahtu, kuchonga, ya pili arrasmu, kuchora, halafu kuna nani hii ya photography sasa na hizi za kurekodi, si ndio? Akasema kwamba hizi picha mbili ni haram ijma. Ama hizi picha mbili za kurekodi na za moving camera hizi haziingii katika picha ambazo ni haramu. Akaendana sambamba na wanawachuoni ambao wanaokubali picha hizi. Wanasema kwa nini tunasema haziingii katika jumla ya picha hizi? Neno taswiri iliyokusudiwa hapa, ukitaka kuipata maana yake halisi, malizia hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu almusawwirin, Mungu amewalani wale wenye kupiga picha. Watu gani hao? Alladhina yudahiuna khalqa Allah, wale ambao wanaoigiza wakifananisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Unajua kufananisha wewe? Sisi pale hatuumbi. Yule ambaye anayejitahidi kuumba, huyu ndio ambaye anaingia katika kufananisha na umbile la Mwenyezi Mungu. Sasa ndio ambao watakaoambiwa siku ya kiyama, vihuisheni vile ambavyo mlivyoviumba. Si tunaelewana? Hao wenye kutaka kutengeneza, kuigiza maumbile ya Mwenyezi Mungu, kuumba, siku ya kiyama ndio wataambiwa sasa vile ambavyo mlivyoviumba leo vihuisheni sasa. Hawataweza kufanya hivyo. Kwa hivyo wanawachuoni wako hivyo, wamekhtalifiana kama alivyosema shekhe. Yeye shekhe anataja baadhi ya kauli za Ibn Baz niweze kuzimalizia katika adabu za fafi ambayo shekhe alisoma. Imam Albani kaleta hadithi mbili mwisho wa kurasa alivyokuwa anazungumzia mambo ya picha, mpaka akazungumzia dharura za picha. Sasa akanukuu hadithi hii ya Mama Aisha moja ambayo ni ya kucheza na midoli. Akasema hizi hadithi mbili hizi zinaonyesha kujuzu kutumia picha ikiwa kuna maslahi ya kuwalea watoto. Hakumalizia hapo hapo Imam Albani akasema wayulhaqu bidhalika kullu ma fihi maslahatu lilislami walmuslimin. Anasema na kama kuna vitu vingine ambavyo vina maslahi, picha zina maslahi na Waislamu na Uislamu pia inaingia katika mlango huo huo pia kukubalika. Sasa Albani huyo ambaye anaona yeye mtazamo wake picha ni haramu, japokuwa wao kuna kitabu kimoja wanauliza swali, wapi ambapo mmepata dalili ya kuharamisha, ya kuhalalisha haram kwa dharura? Iko wapi dalili katika kitabu na sunna ambayo inaonyesha kuhalalisha haram kwa dharura? Kama vile kuwapiga picha mashehe kwa kutumia video, wanasema haijuzu kabisa. Sasa lakini wakati huo huo wao wametumia mlango huu kwa dharura pia. Muelewe vizuri, kauli ambayo wanaitegemea inakataza kuruhusu tokeo hilo la dharura. Hakuna dalili katika Qur'ani na Sunna ambayo inahalalisha haram kwa dharura. Wakati huo huo wao wanaharamisha pia hizi picha ambazo zinazowekwa ofisini kwa ajili mtu ikitokea tatizo unafungua unaangalia tokeo la mwanzo, nani alipita hapa, unamuona. Wanasema inafaa kwa dharura. Passport size inafaa kwa dharura. Wengine wameshakwenda hija wakarudi, wajibu wa hija umeshaisha, passport zao tuoni zimechanwa. Tunauliza na sisi swali hivi, dalili katika Qur'ani na Sunna ambayo mlioitegemea ya kuharamisha, ya kuhalalisha haram kwa dharura iko wapi? Hakuna. Wao ukiwaambia Ibn Baz, kwanza lazima tuelewe kwamba picha ya Ibn Baz tunayo ya sauti kabisa na kuona. Picha ya Ibn Uthaymeen tunazo Za kusikia na kuona kabisa na sauti yake. Ukiwagusia Ibn Baz, huwa wanasema Ibn Baz alikuwa anapigwa picha kwa sababu ni kipofu, alikuwa haoni, kwa hiyo alikuwa haridhii. Jamani, hizi kauli zipo hazipo? Jamani, kauli ambayo inasema Ibn Baz alikuwa ni kipofu, kwa hivyo alikuwa anapigwa picha haoni, zipo ama hazipo? Mimi kauli siku za nyuma kidogo ilikuwa inaniingia kwenye akili, kwa sababu kweli ni kipofu, ukimpiga picha kweli haoni. Lakini baada ya hapo sasa nimekuja kuona kauli ya Ibn Baz yenyewe. Ibn Baz aliulizwa swali katika masala ya kurekodi, akasema kama alivyonukuu Sheikh Nuruddin kwamba mimi katika masala haya ninafanyaje? Ninatawakaf. Lakini huwa inatokea tuko katika nadawati ilmia au muhadharat, mimi na mashekhe wengine na maduati wengine, katika jumla ya wale ambao waliokuja eneo lile la mihadharati, kuna ambao wanaona suala zima la kurekodi inafaa. Kwa hivyo zinakuja rekoda pale, watu wanarekodi. Anasema na mimi nipo katika jumla ya wale ambao walioko katika eneo lile ambalo linarekodiwa, si wakatazi suala zima la kurekodi, na wala stili ule msimamo wangu kusema kwamba mimi sipendi, siuonyeshi pale. Sikiliza maneno ya Ibn Baz. Ama anasema ama wale ambao wanawachuoni wanaosema ya kwamba inafaa kurekodiwa kwa maslahi ya dawa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda kusikiliza na kumuona yule ambaye anayetoa muhadhara, wahakikishe ni mwenyewe. Bana, huyu ni sauti ya Nuruddin, ni yeye, tunataka tumuone mwenyewe ili iwe na athari kubwa. Anasema kuna mtazamo wanawachuoni wanasema hivyo. Anasema ikiwa wanafanya hili kwa sababu hiyo walioitoa, anasema hii ina wajhun, ni moja katika njia na sura ambazo zinazokubalika. Tena akamalizia akasema wale ndugu zangu ambao wana msimamo wa kuona na kukubali suala zima ya kurekodi mihadhara na matokeo mazima mazima ya Uislamu, arju an yakunu muwaffaqin. Sikilizeni neno hili, anasema arju an yakunu muwaffaqin, ninataraji kabisa wawe wameafikishwa kabisa kwa hilo. Nani ambaye anayetoa taufiki? Jamani, nani ambaye anayetoa taufiki? Mwanachuoni huyu Ibn Baz anaweza kweli kumwambia Mwenyezi Mungu anawapa taufiki watu waendelee kwenye maasi na dhambi? Kwa hivyo alivyosema kwamba ninataraji wawe wameafikishwa, maana yake lile jambo ni la kheri na ni nzuri. Sawa sawa. Namalizia maelezo yangu. Wanawachuoni wametoa kauli moja katika masala ya picha, wanasema hivi: ikiwa mfano wewe unakwenda kwa ndugu zako Waislamu, mfano tuchukulie Somalia, unakwenda kule kuwarekodi watu ambao hali zao ni ngumu, ili zile rekoda uwaletee watu ambao wana uwezo Tanzania, Mwenyezi Mungu aliwapa mali, matajiri, waone matokeo ambayo walionayo ndugu zao, hali ngumu, ili waweze kwenda kuwasaidia. Anasema hakuna ubaya. Si tupo wote jamani? Kwa hivyo swala hili la moving camera liko hivi. Ala kuli tunasema ni mas'alatun mukhtalafun fiha inda ulama al-umma, ni mas'ala ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana. Wewe ambaye unaona mtazamo kwako wewe picha haifai, baki hivyo hivyo, usirekodi, mtazamo wako hivyo hivyo, wala hakuna ambaye anayekulazimisha na wala hakuna ambaye atakayekuja kukufurisha na kukutoa kwenye sunna, kwa sababu masala ya picha ni mas'alatun fiqhiyya, mas'alatun far'iyya, sio mas'alatu usuliyya. Si masala ambayo mtu Uislamu wake unathibiti kwa masala hayo ama unatoka Uislamu kwa masala hayo. Bakia huko huko, hautoitwa hizbi wala hautoitwa mtu wa bid'a. Na wale ambao wanaorekodi, usioni kwamba ni wapotevu, usioni kwamba ni wazushi, usioni kwamba wamepinda kwenye manhaji, kwa sababu wanawachuoni ambao wapo kwenye sunna na wanakubaliana Na hilo tuwe tuna tabia ya vifua vyetu kuwa ni vipana, kukubali khilafu. Rai yako wewe iheshimiwe na rai ya mwenzako iheshimiwe. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa taadhini, kisha tutaswali salatul isha. Baada ya swala kutakuwa na maelekezo kutoka kwa Sheikh.